Allah subhanahu wa ta'ala anasema walirijali alayhinna daraja, wanaume wako na fadhila kwa wanawake. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema arrijalu qawwamuna ala nisa. Ndugu zangu Waislamu, yuko mwanaharakati wa kike ambaye aliandika maneno, lakini maneno hayo tunatakiwa tuyapime katika wizani au mizani ya kisheria. Na tunaposema sheria tunakusudia sheria ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, kuna fikra ambayo inazunguka kwa wanawake ya kuwa je, mwanamke sio lazima kumtumikia mume wake? Sasa kuna mmoja katika wanaharakati aliandika maneno yake akasema, moja ya ukatili ambao wanawake hufanyiwa ni kufanyishwa kazi majumbani bila ya kulipwa. Maneno haya hayakusemwa labda na mtu wa chini, yani ni wale wanaharakati ambao wanajua wako na watu. Na huyu mwanaharakati ni Muislamu, ni mwanamke na ni Muislamu. Yeye anasema kuwa moja ya ukatili ambao wanawake hufanyiwa ni kufanyishwa kazi majumbani bila ya kulipwa. Na akasema kiuhalisia, mwanamke anapofanya kazi za nyumbani lazima alipwe. Maneno yake yalikuwa marefu. Kisha akasema sisi kama wanaharakati tupo kwenye mchakato wa kuhakikisha ule muda ambao mwanamke anautumia kufanya kazi za nyumbani uwe na manufaa kwake, alipwe na mume wake. Ndugu zangu Waislamu, tunaposema kuwa mwanamke anafanyiwa ukatili kwa kufanyishwa kazi za nyumbani, haya maneno si sahihi kabisa ndani ya sheria ya Kiislamu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ya kuwa mwanamke yuko na haki zake kwa mume wake na mwanaume yuko na haki zake kwa mke wake. Hili lijulikane, maana imekuwa mpaka kuna maswali watu wanaulizwa na kuna maneno yanasemwa ya kuwa mwanamke si lazima hata kumpikia mume wake chakula, si lazima. Na hizi ni fikra ambazo wako baadhi ya wanaume wanaamini hivyo, kuwa mwanamke kwenye sheria ya Kiislamu hajalazimishwa akupikie. Ndugu zangu Waislamu, Bibi Aisha radhiyallahu anha anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, law amartu ahadan an yasjuda li ahadin la amartu imra'a an tasjuda li zawjiha. Mtume anasema ingekuwa mimi, lau amartu ahadan, lau ningekuwa naruhusiwa kumwamrisha mtu an yasjuda li ahadin, kumsujudia mwenzake. Mtume anasema ingekuwa mimi, yani yeye, ingekuwa anaruhusiwa kumwambia mtu msujudie mwenzako, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, mimi ningemwambia mwanamke Na ningemwamrisha amsujudie mume wake. Kwa nini? Mtume akaendelea kusema, walau anna rajulan, lau mume, manake yule ambaye ameoa, amara mraatahu, atamuamrisha mkewe, antanqula min jabalin ahmara ila jabalin aswad. Mtume anasema kama mume anayo nafasi, mwanaume kama ataamua kumwamrisha mkewe akamwambia chukua haya mawe yapeleke pale na uyatoe pale uyalete hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lakana nauluha an tafala, ingekuwa ni haki ya mwanamke kutekeleza. Ingekuwa mwanaume anaweza kumwambia mkewe chukua yale mawe uyapeleke hapa, yatoe hapa yarudishe kule, bila sababu yoyote. Umwambie tu mke wako chukua haya mawe yapeleke kule, yatoe kule uyalete hapa. Mtume asema lakana nauluha an tafala, haki ya huyo mwanamke ni kutekeleza. Hapa Mtume anapiga mfano wa chini akiwa na malengo, kuna kitu cha juu anataka kukieleza. Kama mtu anatakiwa kutiiwa na mkewe, unapomwambia chukua mawe yapeleke huko, vipi katika vitu ambavyo ndani yake kuna faida kwa mwanaume? Mambo haya yanakuwa ni wajibu na ni lazima kwa mwanamke. Hadithi hii ameipokea Al-Imamu Ibn Majah katika sunani yake, wal hadithu lahu turuqun wa shahidani. Mwanachuoni aliyekuja kusherehesha hii hadithi ndani ya kitabu Sunani ya Ibn Majah inajulikana kama Hashiyatu As-Sindi, anasema lau amaraha, lau mume atamuamrisha mkewe, antankula al-ahjara, ayahamishe mawe, min jabalin ila jabalin, mawe yale ayatoe mlima huu ayapeleke mlima huu. Fa idha kana allaiqu bihinna an tutia fi mithli hadha ma annahu ta'bun shadidun bila faida fa kaifa bi amrin akhar. Anasema mwanachuoni Nuruddin As-Sindi ndani ya kitabu chake, anasema kama mume anaruhusiwa, kama atamwamrisha mkewe ayahamishe mawe. Kuhamisha mawe, ndugu zangu Waislamu, ni jambo zito sana kwa mwanamke, ni kumhangaisha mwanamke abebe mawe. Shekhe anasema kuhamisha mawe ni jambo ambalo halina faida. Vipi katika mambo ambayo ndani yake kuna faida? Ni lazima mwanamke amtii mume wake ndani ya ndoa yake. Lazima apike, lazima afagie, lazima atandike kitanda, lazima asafishe nyumba. Si mambo ya hiari kuwa mwanamke amekuja nyumbani ana haki zake tu, kuna kitu maalumu amekifuata. Ndugu zangu Waislamu, hivi Uislamu huu tunaojua sisi ambao umehamasisha uadilifu, yani mwanaume atoke asubuhi aende kazini, alafu arudi nyumbani afagie nyumba, adeki, aoshe vyombo, halafu mkewe yupo? Kweli Uislamu huo uko? Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umeenea katika kila upande. Kama vile ambavyo mwanamke ana haki zake kwa mume wake na mwanaume ana haki zake kwa mke wake. Wala Uislamu haujamnyanyasa mwanamke, wala Uislamu haujamkandamiza mwanaume. Kila mmoja ana haki yake ndani ya nyumba yake, ndani ya ndoa yake. Kwa hiyo yale maneno yanayosambaa kuwa si lazima mwanamke kupika, yeye ameolewa ana kazi yake maalum, si kweli. Lazima mwanamke amhudumie mume wake, amfulie nguo zake, asafishe nyumba yake, aoshe vyombo vyake. Kazi zote zinazohusu nyumba zitamhusu mwanamke. Kwa ushahidi wa ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari, amepokea sahaba Bibi Aisha radhiyallahu anha anasema, Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qassama al-a'mala baina Ali wa Fatima. Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna siku alikwenda kwa baba yake. Fatima ni binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda kwa babake, anamwambia ya Rasulullah, kazi nyumbani zimekuwa nyingi sana, mume wake hamsaidii kwa chochote, afanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam faqassama al-a'mala baina Ali wa Fatima, Mtume kazi akazigawanya. Faja'ala amala ad-dakhili li Fatima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Fatima, kazi za nyumbani utasimamia wewe. Wa amala al-khariji li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kisha Mtume akamwambia Ali, wewe utashughulika na kazi za nje, wewe nenda katafute riziki, huyu kazi za nyumbani zitamhusu yeye. Mtume anamwambia binti yake Fatima, ambaye Fatima Mtume anasema ndiye atakayekuwa kiongozi katika wanawake wote wa peponi. Mtume anamwambia kazi za nyumbani utafanya. Leo mwanamke si swahaba, mwanamke hajamuona Mtume, mwanamke sio binti wa Mtume, anakataa kumpikia mume wake. Kwa nini? Akidai ya kuwa si lazima, na kama akifanya apewe ujira wake. Wanawachuoni wanaeleza ujira anapatiwa mwanamke katika kunyonyesha, na hili pia kuna khilafu kubwa. Huyu anayenyonyesha awe ameachika au awe yuko ndani ya ndoa, kwa sababu aya iliyokuja ya kuwa mwanamke alipwe ina mlolongo wake unawazungumzia wanawake waliopewa talaka. Ndugu zangu Waislamu, mwanachuoni al-Imamu Abu Hanifa wakati anaisoma hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa je, mwanamke si lazima kwake yeye kufanya kazi za nyumbani, na kama akifanya alipwe? Alimamu Abu Hanifa asema fala yajuzu lizauja, haijuzu kwa mwanamke na haijuzu kwa mwanamke aliyeolewa an ta'khudha min zawjiha ajran min ajli khidmatiha, haijuzu wala haifai kwa mwanamke aliyeolewa akaenda kuchukua ujira wa kumtumikia mume wake. Haifai kwa mwanamke kuwa amemtumikia mume wake kuwa kila mwisho wa mwezi ampe 50,000, kwa sababu atandika kitanda, kwa sababu achota maji, kwa sababu anadeki, anaosha vyombo, anakupikia. Hizi ni kazi ambazo kwanza katika urfu ya watu walivyozoea, si kazi za kufanya wanaume. Katika urfu ya watu, vile watu walivyozoea ni kuwa hizi kazi watendaji wake ni wanawake. Achilia mbali sheria, kawaida watu tuulizane humu, anayepaswa kumpikia mwanamke anapaswa ampikie nani? Mume wake. Sio mume aende kazini arudi aingie jikoni. Uadilifu huo hauko, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo wanawake kwa kufanya kazi zao za nyumbani wasione kuwa labda wanakandamizwa. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wanawake, waqarna fi buyutikunna, nyinyi tulizaneni katika majumba yenu. Hapo walikuwa wakiambiwa wake za Mtume, lakini khitabu inaenea kwa wanawake wote, watulizane ndani ya majumba yao. Ndio asli iko hivyo, mwanamke aishi na atulizane ndani ya nyumba. Kama kuna sababu ya kutoka au kama ana kazi anataka kufanya, wanaochuoni wanasema mwanamke hajakatazwa kufanya kazi, lakini afanye kazi katika mazingira ambayo heshima yake itahifadhika, utu wake utachungwa. Hapo mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi, lakini hasa asili ilikuwa mwanamke abakie ndani ya nyumba yake, amhudumie mume wake. Ndio maana Bibi Aisha radhiallahu anha asema, Kana Rasulullahi ala mihnati ahlihi, ilikuwa Mtume anawasaidia wake zake kazi za nyumbani. Manake kazi walikuwa wanafanya wenyewe, Mtume akawa anawasaidia. Na hili ndio wanawachuoni wanalihimiza kwa wanaume kuwasaidia wake zao katika kazi za nyumbani. Lakini mwanamke asisimame akasema, mimi sina wajibu wa kupika wala sina wajibu wa kufanya kazi za nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu mimi sikuolewa kwa sababu nije nipike. Maneno haya hayapo sahihi katika mtazamo wa sheria. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqullaha fi nisa fa innahunna awani indakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ittaqullaha fi nisa, muogopeni sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa wanawake. Kwa nini? Anasema fa innahunna awani indakum, kwa sababu hawa ni wasaidizi wenu, ni watumwa wenu. Awani maana yake ni watumwa. Mwanachuoni Ibn al-Qayyim kwenye kitabu Zadul Maadi anasema walani huwa al-asiru, ani manake ni mtumwa, wanikahu na ndoa, manake mwanamke anapoolewa anakuwa chini ya utumwa wa mume wake. Mpaka wako baadhi ya salafu salih wanasema annikahu riqun falyanzur ahadukum man yariqu karimatahu. Baadhi ya masahaba walikuwa wanasema ndoa ni sawasawa na utumwa. Kwa hiyo mtu aangalie binti yake anamkabidhi nani. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita wanawake kuwa ni awani, ni watumwa wetu. Kazi ya mtumwa ni nini? Mtumwa kazi yake ni kumtumikia sayidi wake, kiongozi wake. Sasa kama huyu amekuja nyumbani kisha hataki kazi, hadithi ya Mtume itakuwa yafanya kazi gani? Mtume anasema ittaqullaha fin nisa, nyinyi muogopeni Allah kwa wanawake. Chukueni sana tahadhari kwa wanawake, kwa sababu hao ni watumwa wenu. Na Mtume akasema msiwape kazi ambazo hawaziwezi, ziko nje ya uwezo wao. Maanake mwanamke lazima amtii mume wake ndani ya nyumba, na kuna haki za mume wake lazima azitekeleze. Kwa hiyo si sahihi maneno yanavyosemwa ya kuwa mwanamke si lazima kumtumikia mume wake, na kama atamtumikia basi alipwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asingegawanya kazi kwa binti yake Fatima kuwa kazi za ndani afanye yeye na mume wake kazi za nje atafanya yeye. Hii inatutosha kuwa ni dalili kuwa mwanamke lazima amtumikie na amhudumie mume wake ndani ya nyumba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walirrijali alaihinna daraja, wanaume wako na daraja nyingi kwa wanawake. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi kwa wanawake. Bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd, kwa sababu Allah amewafadhilisha wanaume kuliko wanawake, ndivyo alivyotaka yeye. Wala huwezi ukauliza kwa nini Allah asiwafanye wanawake na wanaume wakawa sawa. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Allah haulizwi kwa utendaji wake kwamba kwa nini Allah amefanya hivi. Yeye ndio mwenye hikma, wallahu azizun hakim. Kwa hiyo wasijitokeze wanawake wakaona kuwa kufanya kazi za nyumbani sio lazima. Ni lazima wawatumikie kama vile ambavyo wanawake wana haki zao kwa waume zao, basi hata wanaume wana haki zao kwa wake zao. Maana kama itakuwa mume sasa anarudi nyumbani chakula hakijapikwa, akale wapi? Hali ya kuwa miongoni mwa maslahi ya kuoa ni kujenga familia, kila mmoja apate starehe kwa mwenzake. Miongoni mwa starehe ni starehe za kimaisha.
Sasa kama watu watakuwa wanasema hapana, mwanamke kazi yake ni moja tu, manake hadithi za Mtume hazina kazi. Na pale Mtume alipomwambia Fatima afanye kazi za ndani, basi maneno ya Mtume atakuwa hayana kazi, kwa sababu mafundisho ya Mtume akimwamrisha mtu mmoja ameufundisha umma wote. Watukufu Islamu, fikra hii lazima Waislamu wapambane nayo. Mwanamke anatakiwa amhudumie mume wake, amtumikie mume wake, kwa sababu pepo ya mwanamke ni mume wake, kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika kila kitu ameweka sababu, na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sheria ndani ya ndoa, lazima zifuatwe, na wanaume ndio wasimamizi kwa wake zao, na mwanamke ajue kuwa mume wake ndiyo bwana wake, kama vile ambavyo mtumwa anakuwa na bwana wake, hawezi kufanya lolote mpaka kwa idhini ya bwana wake. Kwa hiyo hivyo hivyo mwanamke, ndio maana mume anapoozeshwa ile siku ya kwanza anaambiwa kuanzia sasa mwanamke huyu yuko chini ya milki yako, asitoke nyumbani kwako ila kwa idhini yako, ujue pahala gani amekwenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ayyuma mra'atin kharajat min baitiha, mwanamke yoyote atakayetoka nje ya nyumba yake bila ya kuchukua idhini ya mume wake, basi ajue hatoacha kuwa katika laana mpaka atakaporudi ndani ya nyumba yake. Ndugu zangu Waislamu, ni kuonyesha ya kuwa mwanaume Allah subhanahu wa ta'ala amempa majukumu, lazima majukumu hayo ayatekeleze, na mwanamke lazima akubali kuridhika na ule mpango wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wanawake walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, je, sisi tunaruhusiwa kwenda vitani? Mtume akawaambia, inawatosha kuwatumikia wanaume zenu, kwa sababu katika kuwatumikia wanaume zenu ndiyo kunapatikana pepo yenu. Sasa kama mwanamke hatotaka kumtumikia mume wake, manake anakuwa mbali na pepo yake. Mume wake ndiye atakuwa miongoni mwa sababu za yeye kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islamu, turudini kwenye kitabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, taraktum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Taraktu fikum, Mtume anasema nimeacha kwenu nyinyi ma, kitu ambacho in tamassaktum bihi, kama mtashikamana nacho, lan tadillu ba'di, hamtopotea baada yangu. Mtume asema kitabu Allahi, kitabu cha Allah, fiha huda wan nur, ndani ya Qur'ani kuna mwongozo wa maisha yako. Rudi kwenye Qur'ani, nenda ukasome Qur'ani, nenda ukasome sheria ndani ya Qur'ani, namna gani ya kuishi na mkeo. Na hizi nasaha kwa waliooa, lazima wawafikishie wake zao, wawajulishe na wawaeleze haki zao juu yao. Mwanamke ana haki zake na mume ana haki zake, na kila mmoja amkumbushe mwenzake haki zake. Ndugu zangu Waislamu, la kumalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, Allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti munfiqan talafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya Rabbi, yule mwenye kutoa mpe badali, lakini yule mwenye kuzuia mpe maangamivu. Ndani ya msikiti wetu huo litokea tukio la kuibiwa vifaa. Kwa hiyo Waislamu, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir. Kuimarisha misikiti si kazi ya Mayahudi, kuimarisha misikiti ni kazi ya Waislamu wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala haya majumba ametuwakilisha sisi tuyahudumie. Kwa hiyo Waislamu mnatakiwa kuchangia Wanasema wahusika kuwa imebakia 90,000. Kwa hiyo mnahimizwa kuchangia, wala usizuie chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yaqulu ibnu adama mali mali mali. Mwanadamu ana tabia ya kusema hii ni mali yangu, hii ni mali yangu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa hal laka min malin illa ma akaltahu fa afnaita. Mtume anasema wewe huna mali, mali yako ni ile ambayo umeila ukaimaliza. Kama ulikuwa na pesa 1,000 ukanunua miogo ukala, ile ndio pesa yako. 2,000 iliyobakia sio yako. Muda wote ukifa, ile pesa itatumika kama ni kukuzika, kama sanda ziko basi itakwenda kwa warithi wako. Kwa hiyo tanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulichokitanguliza katika safari yako utakikuta. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wakati mtu anakufa basi ataomba arejeshwe, lakini kurejeshwa huko si aende akaswali, ataomba arejeshwe aende akatoe sadaka. Kwa nini? Kwa sababu ameshaona safari yake anayokwenda kitu kitakachomuokoa ni sadaka. Ndio maana atatamani apewe muda akatoe sadaka. Fa asadda.